Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo ni hii habari ambayo inahusiana na Martha Mwaipaja. Amesikika akizungumza mambo kadhaa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinamkabili kwa tokea mwaka jana mwishoni mpaka mwaka huu mwanzoni kama sikosei, kuhusiana na tuhuma nzito ambazo zilikuwa anakabiliana nazo huko mitandaoni. Martha amefanya interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania, pale Wasafi FM, ambapo amezungumza kwamba hapa nataka kuongea kidogo. Mazito yapo mengi duniani hadi kuna muda unajiuliza niseme nini, ila kitu ninachotaka kusema, yani hata ukiongea mwisho wa siku yataisha tu, na hata ukinyamaza bado yataisha tu. Hata maandiko yamesema kwamba nimeweka njia mbili mbele yako, uzima na umauti. Na hata kwenye kuongea pia kuna ukimya na kukaa kimya kuto kuongea. Mimi kabla sijaongea huwa natafakari, nikiongea nini nitakuja, nini kitakuja, na nisipoongea nini kitakuja. Kwa hiyo katika hayo mawili kuna muda tu nachagua, kwenye hili inabidi tu nikae kimya. Maandiko yanasema Yesu alinyenyekea hata msalaba wake. Mwingine ukinyamaza sio kwamba ni ujinga, unakuwa unataka usikie Mungu anataka kusema nini ndani yako, kwa sababu watu tunatofautiana. Kuna mtu anasema ya kuropoka na kuongea, kwa hiyo ukikaa kimya kwa hiyo ukianza kuropoka unaingia kwenye neema ya watu. Pia vile vile Martha akaendelea kuzungumza kwamba umeona kama mimi nimepitia mapito ambayo sielewi, nitabaki kusema tu Mungu nishikilie. Kuna vitu unakutana navyo unaona kabisa hapa 90% hawatonielewa, ila 10 tu ndio watakaonielewa. Ila nimejifunza kwenye maisha kuna muda ni jibu pekee kwa Mungu. Nimejifunza kwenye maisha muda ni jibu pekee kwa Mungu. Kuna muda tu niliona huu ni muda wa mimi kunyamaza, lakini mwanangu hakuweza kunyamaza kabisa, na mtoto wangu ndiye aliyekuwa akipambana na kunitetea kwa yale yote yaliyokuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ameongea hivyo Martha Mwaipaja kupitia Wasafi FM. Kwa hiyo amezungumza finally, lakini at the end of the day ame keep it cool, hajataka kuzungumza, kujitetea, kuelezea au kufafanua lolote. Ameelezea tu kwa mtazamo wake, aliamua akae kimya na kumwachia Mungu afanye kazi, lakini pia ame acknowledge kwamba binti yake Joani ndiye alikuwa alishindwa kukaa kimya na akawa anamtetea na kumpambania huko mitandaoni. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.